Kivumbi cha kiti cha ugavana kaunti ya Kwale kilitifuliwa na tangazo la katibu katika Wizara ya Kilimo nchini Profesa Hamadi Boga kuwatawania kiti hicho Agosti 22 kwa tikiti ya chama cha Chungwa. Kauli hiyo ikiibua makabiliano makali ya kisiasa baina ya kambi inaongozwa na Gavana Salim Mvurya anayempigia upatu naibu wake Fatuma Achani kumrithi na kambi ya Profesa Hamadi Boga anayesema kuwa wakati wa mabadiliko ya uongozi Kwale yamewadia.
Lakini wale walioteuliwa ndio hatukuwaona 2018 kutufanyia kazi hapa. Au nyinyi mliwaona wale waliteuliwa makatibu kutufanyia kazi hapa? Hii 2018 mliwaona hapa wakisema ni kwao zaidi.
Mimi na dadangu Safina Kwekwe Wasungu tuna azma ya kupigania ugavana wa kaunti ya Kwale 2022. Na azma hii inatokana na kwamba ni nafasi ya watu wa Kwale kufanya maamuzi ya kuchagua viongozi wapya kwa sababu katiba imewaruhusu.
Nipe nikupe baina ya kambi hizo ikishuhudiwa katika mikutano ya kisiasa, kila kambi ikilaumu mahasimu wake kuwa haijafanya ya kutosha kuboresha sekta ya kilimo katika kaunti ya Kwale. Japo Hamadi Boga anahudumu kama katibu katika Wizara ya Kilimo nchini, shughuli za kilimo zimegatuliwa.
Kwale ina uwezo wa kuzalisha samaki tani 300,000. Sasa hii bado tuko tani 1,000. Ni hasara na ni umaskini. Kwale ina nafasi ya kuzalisha korosho tani 300,000. Hivi sasa bado tunazalisha tani 1,000. Mikorosho twaiangalia, miaka 10 hatukuwekeza kwenye mikorosho. Nafasi ipo ya kugeuza haya maneno.
Hata hii miembe na mikorosho na mambo yote yale yalisema pale ambayo yako Wizara ya Kilimo, mbona inangoja Raila mwaka ujao isitekelezwe sasa wakati ni katibu?
Waje waoneshe maendeleo yao pia. Si ni sawa sawa hiyo? Watu wakiita unaonesha na mfano. Siasa ni ya mfano, siasa ni ya maendeleo. Mimi ninajua wana wasiwasi.
Kivumbi kikali kinatarajiwa baina ya chama cha UDA kinachoongozwa na Gavana Salim Mvurya na chama cha ODM kinachopigiwa debe na Profesa Hamadi Boga na Safina Kwekwe. Kufikia sasa ni wagombea watano waliojitokeza kutangaza azma ya kuwania ugavana Kwale, wakiwemo balozi wa zamani Ali Chirau Mwakwere, spika wa bunge la Kwale Sammy Ruwa, Hamadi Boga na Fatuma Achani. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.